Nataka tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea kheri kubwa sana umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwawekea misimu ambayo watajizolea kheri nyingi na fadhila nyingi na thawabu nyingi, kinyume na umati zilizopita. Akawawekea siku maalum, misimu maalum ya kusamehewa madhambi yao. Akawekea siku maalum na nyakati maalum za kukombolewa na kuachwa huru wasiingie motoni. Na miongoni mwa siku hizo ni siku ya Arafa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi anasema khairu duai duau yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia Waislamu kwamba maombi bora ni maombi ya siku ya Arafa. Ile siku ya Arafa maombi yake ndiyo maombi yaliyo bora zaidi, na ndiyo maombi ambayo yatakubaliwa kwa wepesi zaidi, akimaanisha kwamba wewe usiipoteze fursa hiyo, isije ikakufutu ukazembea. Siku hiyo ni siku kubwa na wewe ni muhitaji. Ya ayuhannasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni wahitaji, mnahitajia kwa Allah. Sote sisi tuna mahitaji makubwa kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni al-ghaniyul hamid. Allah ni mkwasi tajiri. Sasa nyinyi ni wahitaji, mtakiwa mumuombe, na maombi bora ni yale yanayopelekwa katika siku ya Arafa, siku ya kesho. Kwa hiyo khairu dua dua yaumi Arafa, dua iliyo bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili anatukumbusha kwamba tusije tukazembea siku kama ya kesho ikawa ni siku ya mishughuliko ya kwenda huku na kule mpaka tukasahau, au ni siku ya kukaa barazani na kupiga soga, kupiga domokaya, porojo, uongo na umbea. Kesho siku ya Arafa ni siku kubwa sana ya watu kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala shida zao na haja zake. Wewe huna shida, wewe huna mahitaji, wewe huna mambo ambayo yanakukwaza katika maisha yako, huna tabu zinazokukabili, hakuna kheri unazozitaka wewe hapa duniani na akhira, hakuna mambo muhimu wewe ya kuyashughulikia yaliyokushinda. Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia mlango umuombe, yeye atakupa kama utatimiza masharti na vigezo. Omba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mujibu dua, ni mwenye kukubali na kuyaitikia maombi. Lakini maneno bora kabisa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora kabisa ambayo niliyatamka mimi na mitume waliokuwa kabla yangu katika siku kama hii ya leo, siku ya Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya ndio maneno bora kabisa. Kama unataka kusema na unataka kuzungumza katika siku hii, zungumza maneno haya. Usije ukadanganywa na mtu akakwambia mimi nakupa ijaza, soma nyiradi hizi mara 10,000 au mara 5,000 au mara 4,000 au mara ngapi. Maneno bora kabisa ya kuyatamka siku ya Arafa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo ameyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi na amewafundisha masahaba zake, na wameyatamka waliokuwa kabla yake katika mitume waliotangulia. Usiipoteze fursa hiyo, kithirisha kusema maneno haya, usiache. Lakini jambo jingine katika mambo ambayo tumewekewa na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa siku kama ya kesho, siku ya Arafa, ni kufunga Arafa.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an tukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, mimi ninatarajia kwa Allah, na ndiyo hakika hasa, an yukaffira as-sanata allati qabla, huwa inafuta dhambi za mwaka uliokuwa kabla, wasanata allati ba'da, na mwaka uliokuwa baada yake. Mwaka huu uliopita na huu ambao tuko nao, madhambi ya miaka hii hufutwa. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wamebeba mizigo ya madhambi, madhambi ni mengi, tunahitajia kufutiwa madhambi haya mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kabla roho zetu hazijafarikiana na miili yetu, tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa kama hii tusiipoteze.